Wanaposema soka la Tanzania limeendelea kwelikweli, basi huwa wanamaanisha. Unaweza kudhani mwanamichezo kwamba leo hii Mpenja TV tumefika hapa kwenye kikao cha mashabiki wa Simba wakiungana na mashabiki wa Yanga wakitengeneza umoja wa wanamichezo waliofupisha kwa kuita UWAMI, umoja wa wanamichezo. Hapa mashabiki wanakutana na wanazungumza vitu vya maendeleo ya soka la Tanzania na vitu ambavyo vitaendeleza umoja wao. Wanazungumza masuala ya kukatiana bima kwa ajili ya afya zao, lakini pia kuchangiana pale wanapopata matatizo. Hawa huwa hawataniani sana. Kitu pekee ambacho kimenifurahisha na kimefanya nizungumze nawe hapa mwanamichezo na nikuletee kitu ambacho kinachoendelea hapa ni kile ambacho wamekiunganisha, kwa maana kauli mbiu ya Yanga daima mbele nyuma mwiko, lakini pia kauli mbiu ya Simba ni nguvu moja. Basi wenyewe wakisalimiana wanasemaje? Wanakwambia daima mbele nguvu moja, kama ilivyokuwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ile kazi iendelee. Sasa wenyewe wanasema daima mbele nguvu moja. Karibu mwanamichezo, tuzungumze nao hawa, na nitakuletea hapa mazungumzo na viongozi, lakini hata wanachama wa UWAMI. Simba na Yanga wanakaa kwenye kitu kimoja, wanazungumza mambo ambayo yanakwenda kujenga soka, kitu ambacho kimenifurahisha mimi mwanahabari, lakini bila shaka hata wewe kitakufurahisha. Naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni King Mweta. Hii ndio UWAMI bwana, karibu tuzungumze nao.
Daima mbele, UWAMI daima mbele.
Nazungumza na mwenyekiti wa umoja wa wanamichezo UWAMI, Ayubu Kawea. Yeye ndio mwenyekiti wa umoja huu. Kuna mengi pia ya kuzungumza naye. Binafsi natamani kujua mengi kuhusu umoja wa wanamichezo. Mwenyekiti, habari?
Salama kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Nimesoma, mimi nimebahatika kusoma katiba ya UWAMI. Wanahitajika ama yani UWAMI unatakiwa kuwa na wanachama si zaidi ya 115. Kwa nini?
Tumeanzia hapo ili kwanza tutoe motisha kwa mashabiki wengine wengi. Tanzania hii ina mashabiki wengi sana wa Simba na Yanga. Sasa tutoke kwenye ile zana ambao watu wengine wanaotupotofu waige mfano wetu sisi. Lakini baada ya hapo tunaweza kuibadilisha katiba na tukaongeza wanachama wengi zaidi kwa mjibu itakavyostahiki kwa kipindi hicho.
Wengi wakisema inakuwa vigumu sana mashabiki wa Simba na Yanga kukaa pamoja na kuzungumza lugha moja kama nyinyi ambavyo mnafanya hivi sasa. Imewezekanaje?
Kwanza ni dhana potofu inajenga vichwa vya watu tofauti ambao wanaweza kachukulia hata ni uhasama, kitu ambacho ni tofauti kwetu sisi. Sisi tunachukuliana ndugu, tunachukuliana kama familia moja. Tuna mashabiki wa Simba, tuna mashabiki wa Yanga, tunaishi katika sehemu moja. Sisi uhasama wetu ni uwanjani, timu zetu zinavyocheza dakika 90. Baada ya hapo, nje ya hapo ndo tuna grupu hili lina mchanganyiko wa mashabiki wa Simba na Yanga. Tunafahamiana na tunasaidiana katika misiba. Mmoja wetu akipata na msiba wa baba, mama, mzazi, aidha mtoto au mume au yeye mwenyewe memba muhusika, tunasaidiana katika hilo, na kuna kima ambacho tumekubaliana kama kikundi. Na huu ni mwaka wa tatu, sema hatukuanza kutangaza, tulikuwa tunaangalia kwanza mshikamano wetu upoje, unaishia wapi, lakini tumeona mshikamano ni mzuri na mwenendo unaendelea kuwa mzuri kila kukicha. Kwa hivyo sisi memba akifiwa, aidha akiumwa, aidha akiuguliwa na mzazi wake, aidha mtoto, tunafanya kusaidiana, na tuna akaunti benki zina hela, wanachama wanalipa ada kila mwisho wa mwezi, na ndio hizo zinatusaidia pindi anapotokea matatizo. Kwa hiyo mtu akijifungua, kuna wamama humu wakijifungua wana nafasi yao pale, tunawapa zawadi ya hongera ya uzazi. Kwa hiyo ni manufaa yanayotokana na mpira. Kwa hiyo sisi huu mpira umetuletea manufaa na tunashukuru sana, wanachama wanaendelea kuishi kwa umoja kama unavyoona, watu wamevaa jezi za Simba, watu wamevaa jezi za Yanga. Na siku nyingine tunafanyaga kikao, aidha siku hiyo kuna timu moja wetu inacheza kama ni Simba au Yanga na inakosa matokeo, inafungwa. Kwa hivyo tunaweza kucontrol hadi ule ushabiki. Kwa hiyo tunaweza kucontrol, tumetunga kanuni zinatuongoza kwamba kwenye ushabiki tuishie wapi, kuna mipaka yake. Kwa hivyo ni jambo zuri ndugu yangu, na nawashauri wa Tanzania wenzangu, mashabiki wa mpira waweze kuunda vitu kama hivi kiwa vingi, tunufaike. Hii ndio manufaa kuelekea kwenye mpira wetu yanayotuletea.
Uoni kama hizi limitation ambazo mmewekeana kama mnavunja miiko ya utani wa jadi, kwa sababu Simba na Yanga desturi yao ni kutaniana?
Haivunji, utani upo, Lakini kwenye mambo ya serious tunakuwa tumeusimamisha, ila utani upo, tunataniana. Umeona hata hapa kuna vijineno vinarushwa hapa kwenye mkutano vya kiutani, tuna hivyo vitu havizuiliki. Lakini kwenye mambo ya userious tunajaribu kukaa kwa pamoja kama timu, kama Simba na Yanga tunafanya kitu ambacho ni cha pamoja. Utani tunauweka pembeni, ila upo wala hujazuiliwa.
Daima mbele.
Daima mbele, nguvu moja. Hii ndo kauli mbiu yetu. Kauli mbiu yetu imetokana na Yanga wana kauli mbiu yao ya daima mbele nyuma mwiko, na sisi Simba Sports Club tuna kauli yetu ya Simba nguvu moja. Kwa hivyo tumeweza kunyofoa upande wa Yanga na upande wa Simba kuunganisha kuwa kitu kimoja kama tunavyosema umoja wetu wa wanamichezo. Kwa hiyo kauli mbiu yetu ni daima mbele nguvu moja, daima mbele nguvu moja. Hii ndo kauli mbiu yetu.
Kianza na nguvu moja unamalizia.
Daima mbele nguvu moja, daima mbele, daima mbele nguvu moja.
Karibu tuzungumze na mwenyekiti wa UWAMI, Salum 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 Yanga Liverpool, yote ni majina yake haya. Hapa kwenye mkutano wa UWAMI kuna vingi vya kuzungumza naye. Habari katibu?
Nashukuru tuko salama, nashukuru kama unavyoona mambo yako vizuri. Nashukuru sana.
Kwema?
Sana tena.
UWAMI inamaanisha nini? Ilianza lini na kwa nini mnafanya hichi ambacho mnakifanya?
Swali moja zuri sana. Kwa kweli UWAMI hicho ni kifupi cha Umoja wa Wanamichezo. Na hii ni umoja wa wanamichezo inahusisha mashabiki wa Simba na Yanga tu. Mashabiki wa Simba na Yanga. Tukiwa na maana ya kwamba kwenye nchi hii kwa vyovyote vile wewe utakuwa ni mwana Simba au mwana Yanga. Hiyo ndo maana ya UWAMI. Na swala lako la kwamba UWAMI umeanzishwa mwaka gani, hii ni story ndefu kidogo. Lakini niseme tu kwamba kwa kifupi, kwa maana ya kuofficialize au rasmi ni kabisa, tuna kama mwaka wa pili huu sasa hivi tangu tuanzishe huu umoja wa wanamichezo. Kwa nini UWAMI? Nafikiri swala lako jingine.
Ndio.
Yes. Tulikaa kama wanamichezo, kama mashabiki wa Simba na Yanga, tukasema sisi ni wanamichezo, sisi ni mashabiki, sisi ni watu wa mpira. Sisi tunapenda mpira, tunapenda vilabu vyetu. Lakini kando ya mpira tunaishi maisha nje ya mpira huko. Tuna changamoto nyingi ambazo hizo ziko nje ya mpira. Manake baada ya furaha ya mpirani, tukirudi huku uraiani, tunapambana na changamoto zile zile. Haijalishi wewe ni mwana Simba, haijalishi wewe ni mwana Yanga. Kwa maana yake ni kwamba changamoto zinafanana. Kwa hivyo tukakaa tukasema kwa nini tusiwe na umoja wetu ambao utakuwa unahusisha mashabiki wa Simba na Yanga, ili tukapambana kwa pamoja, tukaunganisha nguvu kwa pamoja katika kupambana na changamoto ambazo zinatukabili katika maisha. Sasa nini inafanya UWAMI? UWAMI ipo hapa kwa ajili ya kupambana ama kusaidiana katika kutatua changamoto mbalimbali ambazo huwa zinawakabili wanamichezo. Inaweza ikawa uko uwanjani kule, timu yako nzuri inakupa furaha, lakini ukirudi huku nyumbani unakabiliana na changamoto ambayo uzuri wa timu yako unabaki uwanjani, changamoto huku nyumbani zinabaki pale pale. Kwa hiyo UWAMI inapambana na kusaidiana katika masuala ya misiba, masuala ya maradhi, furaha na mambo mengine ya kijamii. Nikupe mfano. Katika malengo ya UWAMI tumeazimia kila mwanachama wa umoja huu lazima awe na bima ya afya. Lazima awe na nini? Na bima ya afya. Kwa maana hiyo tukifanikisha lengo hilo itakuwa tumepambana na masuala ya maradhi kwa kuunganisha nguvu. Inawezekana ikawa shida kwa mtu peke yako wewe kuweza kuhimili bima ya afya. Bima ya chini ya afya kwa mtu wa kawaida wa miaka ya nafikiri kuanzia 18 mpaka 20 na au 30 nafikiri ni 192,000. Inawezekana ikawa mimi peke yangu kama Salum shida kuipata hiyo, lakini kwa kuunganisha nguvu ya pamoja tunaweza tukapata hiyo bima. Kwa hivyo moja ya lengo kubwa la wanauwami au la umoja huu ni kuhakikisha kila mwana UWAMI lazima anakuwa na bima ya afya. Tukifanikiwa hilo itakuwa tumepiga hatua kubwa sana. Hivi ninavyoongea tumeshaanza na wanachama kadhaa tayari wana enjoy hiyo kitu. Lakini hatujaishia hapo kwenye afya. UWAMI inapambana pia na afya za familia zetu kwa maana ya watoto. Tumeanza na watoto.
Mwanachama mwenyewe na mtoto. Pia tunatafuta bima za watoto wa wanachama wa UWAMI. Hivi ninavyokuambia, watoto kadhaa wa wanachama wa UWAMI tayari wameshapatiwa bima. Kama ulifuatilia kikao chetu pale kilivyokuwa kinakwenda, kwa kipindi tu cha miezi 7, maana nimesoma pale mimi ripoti ya matukio na mambo mbalimbali ambayo yamefanyika baina ya Julai 2021 mpaka mwezi Januari 2022. Miongoni mwa mambo ambayo yamefanyika ni hizo bima za afya ndani yake, nimezitaja pale zilikuwepo. Karibu wanachama 6 mpaka 7 hivi wamepata bima za afya wao na wengine wamepata watoto wao. Unaweza ukaniambia kwani wanachama wote wa UWAMI hawana bima za afya? Kuna wengine ni waajiriwa wa serikali wanazo bima za afya. Nini tunafanya? Ikitokezea yule mwanachama mwenye bima ya afya au mwanawe ana bima ya afya, lakini ametokezea yeye anaumwa au mtoto wake anaumwa, wana UWAMI au umoja huo wa wanamichezo wa UWAMI wa wanamichezo wa mashabiki wa Simba na Yanga unatoa kiwango cha fedha chenye thamani sawasawa na bima ya afya aliyokuwa nayo. Hii itamsaidia yeye pengine katika kwenda hospitali, si ana bima itamsaidia pengine masuala ya usafiri kwenda hospitali, kujinunulia matunda na mambo mengine kama hayo. Kwa hivyo hilo ni lengo kwa upande wa bima. Lakini kwenye masuala ya misiba, wanachama wa UWAMI anapofiwa mwanachama, kwa maana aidha baba au mama au mtoto wake au vyovyote vile itakavyokuwa kwa mujibu wa katiba yetu, basi haraka haraka wanachama wa UWAMI wanatoa kiwango cha kiasi cha shilingi 500,000 kumkabidhi yule mfiwa kutoka kwenye hii michango ambayo tunatoa.
Katibu, nikushukuru sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Mpaka wakati mwingine tutazungumza tena.
Nashukuru sana. Lakini nimalizie kwa kusema hivi kwamba umoja wetu mpaka sasa una idadi ya wanachama 103 walio hai. Kwa mujibu wa katiba yetu, kwa sasa hivi idadi ya mwisho ya wanachama wetu ya wanachama inatakiwa iwe 115. Kwa hiyo kuna nafasi 12 zimebaki kama nilivyosoma ile ripoti. Kwa yeyote yule ambaye atakuwa anatimiza masharti ya katiba yetu anakaribishwa kujiunga na umoja wetu huu wa wanamichezo, ambao kriteria kubwa lazima uwe mwanamichezo, lakini uwe mshabiki wa Simba ama Yanga. Nakushukuru ndugu mtangazaji.
Asante sana.
Asante.
Amini Kazumba, makamu habari.
Salama tu kiongozi.
Makamu, wewe shabiki wa timu gani?
Simba.
Sasa mbona mwenyekiti Simba, makamu mwenyekiti Simba?
Unajua huo ni uongozi. Kwa uongozi umechaguliwa na wanachama. Wanachama wa UWAMI ni wa Simba na Yanga. Yaani tupo kwa ajili ya upendo. Ila dakika 90 za mpirani huo zinatuachanisha. Baada ya dakika 90 sisi tunakuwa ni family ndogo moja. Kwa hiyo mwenyekiti wangu nakuta ni Simba, mimi makamu mwenyekiti Simba, katibu mkuu Yanga, katibu msaidizi Yanga Afrika.
Mmepata changamoto kiasi gani kushika akili za mashabiki wenye desturi mbili tofauti kuziweka sehemu moja?
Kweli kwanza sisi tumshukuru Mwenyezi Mungu, mashabiki ambao tupo sisi ndani ya UWAMI ambao wa Simba na Yanga mara nyingi tunakutana katika jamii mbalimbali. Iwe tukio la Yanga la msiba, sherehe tunaenda. Na sisi wa Simba tukipata na matatizo yale wanakuja. Kwa hiyo ndio maana tukaamua sasa tutengeneze grupu moja liwe la UWAMI, maana yake likusanyike mashabiki wa Yanga na wa Simba ili tuendeleze desturi ambayo tumejiwekea, tukiacha ambao dakika 90 ambao wewe inatutenganisha.
Sipati picha Simba na Yanga siku akicheza, UWAMI inakuwa na hali gani?
Labda nikwambie hili grupu ni tofauti na magrupu yote ya Tanzania hii, kwa sababu hili grupu huwa linafungwa. Huwa linafunguliwa kwenye matukio. Tuna sheria sisi viongozi haturuhusiwi sasa, hawaruhusiwi wanachama wetu wa Yanga wachati ndani ya grupu la UWAMI na wa Simba wachati katika grupu la UWAMI.
Kwa sababu watataniana sana.
Watataniana sana. Kwa sisi huwa tunaenda katika msimamo ambao ulionyoka kwamba sisi tupo kwa kitu gani? UWAMI tupo kwa ajili ya maendeleo. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunalifunga na tulifungua kwenye matukio. Ndio maana ukiangalia mimi kama mwenyekiti na wanachama zaidi ya 112 mpaka sasa hivi. Na wote inapotokea tatizo la UWAMI, kila mwanachama anachanga hela ambayo tumekubalia, na hakuna mwanachama hata mmoja ambaye hatoi. Wote wanatoa. Kwa hiyo tayari sisi ni watu tuna malengo na tunataka tufike mbali zaidi.
Makamu mwenyekiti, kitu ambacho mnatamani sasa UWAMI mpige hatua ya kwanza, yaani mwanze nacho katika kuhakikisha Tanzania inawatambua Afrika ya Mashariki, lakini hata Afrika inatambua kwamba kuna UWAMI. Kipi hasa mnatamani mwanze nacho kukifanya?
Kwanza sisi tunatamani huu umoja ambao tupo nao, tunataka uendelee zaidi, umoja uwe mkubwa zaidi, na pia Kila taasisi au kila sehemu yote na malengo. Hata sisi wenyewe tuna malengo mengi sana. Nadhani kwa sababu bado hajakaa kwenye mstari hatuwezi tukayaweka wazi. Ila baada ya kuwa imekamilika malengo yetu sasa ambayo tumejiwekea wana UWAMI, sasa ndio tunaweza tukayaweka 1 2 3, UWAMI ipo katika mambo fulani. Lakini UWAMI tuna mipango na tuna maendeleo zaidi, tujulikane Tanzania na hata Afrika nzima. Kwa hiyo mipango yetu bado hatuwezi kuiweka nje ya UWAMI.
Inawezekana siku tukakuta mwanachama UWAMI jezi yake huku nyekundu huku njano, si ndivyo?
Hapana. Hapana. Yaani mapenzi ya klabu ya Simba na Yanga yako vile vile na yatasimama vile vile. Hakuna tofauti. Huwezi kunikuta mimi mwanachama wa Simba niwe na t-shirt ya Yanga, haiwezekani. Hata wa Yanga waweza kukubali. Sisi tumejikita katika maendeleo. Sijui umeelewa, tupo kwenye maendeleo zaidi. Ndio maana mipango yetu tunataka baadaye tuwe na mipango bora, mipango zaidi ambayo tuweze kuiweka sasa hivi. Unajua binadamu wapo wengi, wengine mpaka sasa hivi ni wanachama 100 na kidogo. Ni ngumu sana ujue. Hata magrupu mengi yanafeli, vikundi vingi vinafeli, lakini tayari tuna umoja. Kwa hiyo acha tupambane kwanza, tujue tutafikia malengo gani hapo baadaye.
Tumalizie, zungumza na watu ambao hawaifahamu UWAMI, lakini wao ambao wanaifahamu wanatamani kuingia UWAMI.
Kwanza tunawakaribisha UWAMI. UWAMI yani maanake ni umoja wa wanamichezo Tanzania, ambao sio lazima uwe Simba na Yanga. Unaweza ukawa Azam, ukawa Mtibwa, ukawa na sehemu yoyote ile unataka kuingia UWAMI, tunakukaribisha. Njoo uonane na katibu au si mwenyekiti, tunakukaribisha kwa sababu tuna maendeleo ya zaidi na mbele na mbele. Lengo letu ni kufika malengo ya juu. Ndio maana ukiangalia sasa hivi tuko vizuri, mwenyewe umesikia hapa katika ajenda zetu tuko vizuri, na anapokea tatizo, yani kwanza uwe na moyo kuja UWAMI na uwe una nia. Inapotokea tatizo unapoambiwa toa kiasi fulani, hiyo ni lazima, sio ombi. Ndio maana wanachama wangu wote 112 wote wanatekeleza katiba yetu na sisi tunavyoendana na UWAMI.
Daima mbele.
Simba nguvu moja.
Unataka kusahau?
Daima mbele nguvu moja.
Asante sana.
Asante asante.
Karibu tuzungumze na katibu mkuu Adia Marcelo Yanga, beki matata. Hivi ndivyo ambavyo yeye anajiita, ni katibu wa UWAMI. Kuna mengi ya kuzungumza hapa. Adia, habari?
Salama.
Wema?
Kwema kabisa.
Unajisikiaje kuwa UWAMI na mashabiki wa Simba? Yaani wengi wakisema jezi za Simba kwamba zinanikerakera mkiwa mashabiki wa Yanga, lakini nyinyi kwenu safi tu.
Mimi kwanza najisikia furaha kwa sababu tunakutana tofauti, tunabadilishana mawazo, tunasaidiana kwenye shida na raha. Basi ndio hivyo, na enjoy kwa UWAMI kiukweli.
Malengo ni yapi kama katibu mkuu? Sasa tuzungumze kuhusu malengo ya UWAMI. Tunaiona wapi UWAMI mara baada ya miaka 5 labda?
Malengo yetu ni makubwa. Kwanza tunataka tujikite zaidi kwenye uchumi. Yani mambo ya kiuchumi, tuwe na vyanzo vya mapato mpaka sasa hivi, kwa sababu tulianzia chini sana, lakini sasa hivi tunashukuru Mwenyezi Mungu tulipofikia sio pabaya kiukweli. Kwa hiyo baada ya miaka 5 huko naamini tutakuwa tuko vizuri zaidi.
Mnatamani nini mkifanye?
Tuwe hata costa zetu yani. Yani ile tunapokuwa tunaenda mikoani kushangilia timu zetu, basi hata washabiki wa Simba tunawatolea kosta yao, wa Yanga tunatoa kosta yetu, basi tunaondoka kwa.
Mbona nyinyi kama mnapoelekea huku mnakuwa timu moja sasa nyinyi? Yaani nyinyi mnaanza kutuchanganya mjue.
Simba na Yanga ni ndugu. Uadui wetu unakuwaga ndani ya dakika 90. Lakini nje ya dakika 90 sisi tunashirikiana kwa kila kitu. Yani ndio hivyo, yani tuko pamoja ni kwa kila kitu yani. Ukizingatia wengine wameoa Simba, wengine wameolewa Yanga, yani hivyo yani tunashirikiana kwa kila kitu.
Mimi nikushukuru Adia.
Haya, asante sana.
Daima mbele.
Nguvu moja.
Nikajua umesahau.
Haiwezekani.
Daima mbele, nguvu moja. Bila shaka inahitaji muda kidogo kuweza kuizoea hii kwamba ukisema daima mbele utakumbuka tu nyuma mwiko, lakini hapana, hapa daima mbele, nguvu moja, nguvu moja, daima mbele. Ndivyo ambavyo wanatamatisha kikao chao. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni King Mweta. Karibu sana UWAMI. Watu wana furaha kweli kweli na UWAMI yao. Jamani, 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 jamani. Huko mikoani sijui itakuwaje, lakini ni miongoni mwa mambo ambayo yamepanga kukuza mpira wa Tanzania, yamepanga pia kukuza jamii ambayo imekuwa jamii ya kimichezo, si katika uadui wa dakika 90 pekee, bali ni katika manufaa na maslahi ya soka nje ya uwanja, maslahi ya mashabiki wa soka nje pia ya uwanja. Tunadhaminiwa na K4S Security, kampuni kubwa ulinzi Tanzania. Tunadhaminiwa pia na Merere Sportswear, wauzaji bora kabisa wa vifaa vya michezo. Tunadhaminiwa na Vunja Bei, hawa ni wasambazaji na watengenezaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons, pia Lipuli. Lakini tunadhaminiwa na Robi Sportswear, hawa ni wauzaji bora kabisa wa viatu vikali, raba za michezo wanaziuza. Lakini pia tunadhaminiwa na Jeff Trucks and Equipment Limited, pia tunadhaminiwa na Fabulous Perfume, wanapatikana Sinza madukani. Mpaka wakati mwingine, endelea kufuatilia Mpenja TV.
Bye.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.